Ngapi? Kwa sababu kuna mwimbaji mmoja kama nilivyotaja kwa ibada ya Kiingereza aliimba wimbo na akasema, finje finje, maisha finje finje, Mungu afanye nini? Apendi maisha finje finje finje, meaning 50 50, maisha 50 50. Na hivyo ndivyo Wakristo wanavyoishi siku ya leo. We trust God 50%, 70%, 80%, 30%, na hiyo percentage nyingine we put our reasoning, tunaweka hekima yetu ama ufahamu wetu. Daudi katika maneno yake alitumainia Mungu 100%, lakini asilimia hii 100 maneno yake yalifuatwa na imani. Bwana apewe sifa. Now declaring without faith it is in vain. Ndio Waibrania 11:6 ikasema kwamba imani bila matendo ni bure. Bwana apewe sifa. Faith without action is dead. Faith without action is dead. Waibrania 11:6. Na ndio Daudi baada ya kusema kwamba Wafilisti hawa nyinyi leo nitawaweka mikononi mwangu, Daudi akachukua mawe yake akaenda mbele. Unaposoma maandiko, akaenda mbele ya wana wa Israeli, akasimama akamface Goliathi na akamwambia, leo wewe hicho kichwa chako, hata wewe mwili wako nitaupeana kwa ndege wa angani na wanyama wa mituni. Akachukua a step of faith after believing and trusting God 100%. Akachukua imani na mawe yake akasonga mbele kumface yule Goliathi. Bwana apewe sifa.